Moja kati ya strikers wazuri kwenye ligi yetu katika misimu mitatu, minne, mitano ya hivi karibuni ni pamoja na Prince Dube. Lakini kama kuna changamoto kidogo wakati anakipiga na Azam FC imekuwa ni injuries ambazo kwa namna moja au nyingine zimemfanya kwa kiasi kikubwa ashindwe kuwa anamaliza season. Anacheza nusu season, pata injury, anakwenda nje mpaka msimu unaokuja. Young Africans wakati mnamsign, mlijiridhisha kwa kiasi gani medically kumpa mkataba Prince Dube?
Yes, katika hali ya kawaida mchezaji kabla ya kusajiliwa, kwanza, cha kwanza ni kuangalia uwezo wake, sio afya. Priority number one ni ubora wa huyo mchezaji. That's a priority number one. Kwa sababu afya, kwa mfano huyu Edo, wewe unamwona mgonjwa
Wewe unamuona mzima?
huyu, anaonekana mzima kabisa kwa macho.
Wewe unamuona mzima?
Edo mzima au mgonjwa?
Eti Edo, wewe vipi, mgonjwa?
Ukiendelea kunisema naruka.
Kama tujaenda Mtwara.
Kwa hivyo cha kwanza sio cha kwanza sisi ni quality. Kwa mwamba ana quality, hiyo ndo priority namba moja. Kwa sababu kuna mtu mkubwa alikuwa amevuka goli, nafikiri leo kapanda ndege kaondoka.
Wa.
Wa.
Kapanda ndege kafanyaje?
Sijui kama kapanda ndege.
We're not talking about fitness. Fitness na sijui hana injury na nini, hiyo ni hatua ya pili. Cha kwanza ni quality. Kwa hiyo sisi assessment yetu ya kwanza ya Dube ni kwenye ubora. Sio kaugua, sijui kafanyaje. Baada ya kujiridhisha kwamba huyu ataleta kitu bora zaidi kuliko tulichokuwa nacho, ndio sasa tunakwenda kumpima. Kwa hiyo tumefanya hiyo assessment yake, medical assessment, na sasa hivi tuna mahusiano mazuri ya kimkataba na Aga Khan Hospital. Kwa hiyo amekwenda pale amefanyiwa full body check na nini ambayo inahusu vitu vyote, body organs zake pamoja na injuries na nini na kila kitu. And it has been stated clearly kwamba mchezaji yuko fit na hana injury, free from injury.